Karibu sana katika my YouTube channel. Leo nimekuja na kitu ambacho ni tofauti kidogo. Ni moja ya vitu ambavyo traders wengi wanavisahau sana. So ni like nakumbusha, na lakini pia kama ni trader ulikuwa hujui, itakuwa vizuri ukijua pia. Sasa before that nawakumbusha wale ambao wanatafuta wanaulizia brokers ambao unaweza ukafanya transaction kwa M-Pesa, na I decided kufungua F-Pesa Tanzania ambayo ni payment agent. Si kazi yetu ni kwamba tunakusaidia wewe kuweka na kutoa pesa kupitia broker anayejulikana kama binary.com. Okay. So unatuma ile pesa then mimi nakuwekea. Ukitaka kuwithdraw uta withdraw kule, then uta screenshot ile email kwamba ume withdraw, then mimi nitakutumia hiyo pesa. Okay. Then baada ya hapo nikisha kuwekea wewe, unachotakiwa kufanya ni kutransfer ile pesa kwenda kwenye MT5 ambapo ni free, hamna makato yoyote, very free. Kianzio kabisa cha chini ni 25,000, kutoa pia kianzio cha chini ni hiyo hiyo 25,000. Okay. So huyu anaweza akawa ni broker ambaye ni mzuri zaidi especially when it comes to the njia za kuweka kutoa, lakini pia minimum amount, lakini pia katika customer care, customer service, kama unahitaji kitu fulani wa email faster wanakujibu. So that is, sasa unaweza, watu wengi wanadhani huyu broker ni ana trade volatility index peke yake. Hapana, watu wengi wanajisahau. Ana currencies na spread zake ni nzuri. I believe ukicompare Templar na Binary, Binary ni mzuri kuliko Templar especially when it comes to the issue of spread. Okay. Lakini pia manipulation hana sana huyu Binary. Okay. Na ni broker mzuri because unaweza ukatrade hizo Euro USD zote, CAD JPY na spread nzuri kabisa. Unaweza ukatrade cryptos, commodities and other species of trading. Sawa. Sasa make sure kabla hujaweka order yoyote ile, make sure unajua trend. Trend is the first thing ambacho unatakiwa kukijua. Sawa, trend ni kitu cha msingi, ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua. Na kupitia trend unaweza ukajua kitu kinachoitwa impulsive. Trend ni nini? Trend ni mwelekeo wa soko kwamba ni juu, chini au horizontal, yani consolidation au ranging market. Okay. So ukishajua kwamba ni uptrend au downtrend au ni sideways horizontal, hiyo inakusaidia wewe kuja kujua vitu viwili ambavyo ni corrective waves na impulsive waves. Soko lina move kwenye direction hizo mbili tu. Kuna wave mbili tu kwenye soko ambazo ni corrective waves na impulsive waves ambazo zinakuja kugawanyika humo ndani. Okay. Lakini hizo zilizogawanyika sio muhimu sana wewe kuzijua. Unaweza ukaona for example, let's say this is uptrend, si ndio? Kama ni uptrend hapa tutajua vipi ipi ni impulsive, ipi ni corrective. Sawa. Impulsive always inakuwa kwenye direction ya trend. Kwa mfano this is uptrend. Kama hii ni uptrend, it means kwamba direction ya soko, si ndio, ni juu, si ndio? Direction ya soko ni juu. Kama direction ya soko ni juu, that means kwamba kama direction ya soko ni juu, inaenda juu, si ndio? Okay, kama soko linaenda juu, the easiest way. So kama soko linaenda juu, it means hizi za juu zote ni impulsive waves, okay? Hizo za juu zote ni impulsive waves. Hizi zinazopanda kwa mfano that is impulsive wave, sawa? Kwa sababu ni uptrend. Sawa. Lakini ukija ukaangalia pia hii ambayo inashuka, maana yake utaichukulia kama nini? Kama corrective wave. Okay. Okay. Itakuwa corrective wave. Lakini hii inayofuata itakuwa tena impulsive kwa sababu inaenda juu. Si umenielewa? Alafu hiyo inashuka ni corrective wave. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo. That is the easiest way ya wewe kujua sasa kwamba ule msemo wa kwamba trade the trend huwa una maana gani. Most of the guys huwa wanachanganya. So hii hapa inaenda juu, so impulsive, then hii ya mwisho kabisa hapo yenyewe itakuwa ni corrective, right? Itakuwa ni corrective. Itakuwa ni corrective. So that is corrective. Sawa. Sasa kuna concept moja tunasemaga kwamba never ever trade, ya, tunasemaga trend is your friend, si ndio? Au trade the trend. Yaani kama maana yake ni upward, unatakiwa kutafuta opportunities za kubuy, kama ni downtrend kusell.
At the same time lazima ujue kwamba huo msemo ni sawasawa na never trade correction, kwa sababu correction is always inakuwa against the trend. Okay, sasa angalia like here. Okay, kwa mfano kama unachora hapa, kama unachora trend or anything, si ndio? Utachora trend yako vizuri hapo, utachora trend yako vizuri. Baada ya kuwa umechora your trend, you have to make sure kwamba still concept inakuwa ni ile ile, trend is your friend. Kwa mfano mtu atachora hapo, let's go first, then atakuja atachora hapa. Let's draw this thing here. Okay, maybe like that. Okay, lakini remember this, the last thing tulisema hii ni nini? Tulisema this is correction. Na most of the structures kama hujui zinakuwa formed kwenye nini? Kwenye correction. Most of the market structures. Na market structure ambayo inakuwa formed kwenye corrective mara nyingi huwa tunaitrade kwa kusubiria breakout na sio pullbacks. Lakini market structure ukikuta imechorwa imeonekana kwenye impulsive waves, unaweza ukaitrade by pullbacks. Okay, so you can draw like so. Hiyo structure unaweza kuona ni falling wedge. Trader ambaye is like anajua what is doing, maana yake sehemu kama hii kabisa atakuwa anategemea kwamba this is correction, kwa hiyo siwezi nikaweka order within humu ndani, sio? Umenielewa? Ambacho natakiwa kukifanya hapo, pengine nisubirie ivunje ili iendelee juu, because I believe the trend is upward and therefore naangalia buy. So utasubiri ivunje juu ili test, then you can keep printing. Kama hapa itakataa, it means tafuta setup nyingine. Most of the traders wanashindwa hapo, wanafikiria kwamba natakiwa kutrade kila siku, all the time I have to trade, lakini it's not that. Sawa, lazima uwe patient. Kama huwezi kuwa patient, forex is not for you kabisa. Okay, so this was GBP USD na ni just a small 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 concept ambayo ni ya msingi sana. Kwa wale ambao wanahitaji online classes zinaendelea. I'm still teaching one on one online classes. Jana, last weeks, now we are doing one on one. Sitaki watu wengi, ni one on one so that we can, ili tujue kabisa kwamba tatizo lako liko wapi na tudili na wewe vizuri. Okay, kama unahitaji kufungua account, I will put link below, lakini pia Fpesa Tanzania, hiyo ni Instagram page, tunaweka kila siku analysis na updates za analysis. Make sure una follow hiyo page. Tutaweka pia link hapo chini. Unaweza pia ukapita fpesatanzania.com, kule unaweza ukasoma machapisho mbalimbali, lakini pia kupitia kule kule kama hujui kutoa na kuweka pesa unaweza ukajifunza, because tumeweka picha, maelezo, videos and everything kurahisisha wewe kuweza kujua jinsi ya kuweka na kutoa pesa. Asante sana kwa.